Unaweza kujiuliza hasa inawezekanaje kunguni, yani wale wadudu, wanaweza kuondosha uhai wa binadamu. Taarifa zinasema kwamba Loshawn Johnson aliyekuwa na umri wa miaka 35, yeye ameuawa na wadudu ambao wanafahamika kama kunguni. Na tena taarifa zinasema kwamba ameuawa tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2022. Habari zaidi zinasema kwamba Bwana Loshawn Thompson alikuwa amefungwa jela kwa makosa ya kawaida tu kabla ya watu wa usalama kugundua kuwa alikuwa na tatizo la akili katika kaunti ya Fulton, Illinois huko Marekani. Sasa habari zinasema kwamba wakili wa familia, yani Michael D. Harper, yeye ametoa picha mbalimbali za kutisha ambazo zinaonyesha mwili wa Bwana Thompson ukiwa umejawa na kunguni ambao wamejaa usoni, lakini pia katika mwili wake wote. Picha zinatisha kwelikweli. Nikisema zinatisha, utaona namna ambavyo wamejaa katika chumba ambacho alikuwa amefungwa bwana huyo. Sasa wakili huyu anasema kwamba kunahitajika uchunguzi ufanyike, yakiita kuwa ni uchunguzi wa uhalifu. Yeye anasisitiza kwa kusema kwamba mteja wake amefanyiwa uhalifu licha ya kwamba askari wa usalama katika chumba ambacho alikuwa amefungwa walikuwa wanamuona anazidi kudhoofika siku hadi siku, lakini hawakutilia maanani, ni kama walimtelekeza hivi hadi hapo alipokumbwa na mauti. Bwana Thompson alipatikana akiwa amefariki katika chumba kichafu kabisa katika jela ambayo yeye alikuwa amefungwa. Ripoti ya uchunguzi wa matibabu inasema kwamba kulikuwa na uvamizi mkali wa kunguni katika chumba chake, ingawa awali mambo yalikuwa yakikanganyana hivi, kunguni wanawezaje kuua binadamu? Sasa sikiliza hiki maelezo kutoka kwa Michael Porter ambaye yeye ni mtaalamu wa wadudu katika kituo cha Kentucky kilichopo katika chuo kikuu cha eneo hilo, na hasa akijikita zaidi katika aina ya wadudu hao kwa maana ya kunguni. Yeye anasema kwamba kwanza picha alizoziona zinatisha sana. Anasema ameshuhudia mtu kwa mara ya kwanza akiwa amejawa na kunguni usoni, lakini pia katika maeneo ya mwili wake. Wacha ni mnukuu: nimeshughulika na kunguni kwa miaka 20 na zaidi, sijawahi kuona chochote kwa kiwango hiki, na kwanza ndio naona kwa picha zenye ukweli. Kuumwa na kunguni kwa kawaida ni nadra sana kusababisha kifo, lakini katika baadhi ya matukio ya nadra hayo, Bwana Porter amesema kwamba katika mazingira ya mrundikano wa kunguni kwa muda mrefu wakiwa wanamshambulia binadamu, wanaweza kusababisha upungufu wa damu mwilini, yani anemia kali ambayo inaweza kuwa mbaya ikiwa haitatibiwa. Anasema kwamba kunguni hula damu na idadi kubwa sana ya kunguni hula kiasi kikubwa sana cha damu, kiasi cha kumfanya mtu kuishiwa damu. Sasa kwa wewe ambaye ulikuwa unajiuliza kunguni wanawezaje kuua binadamu, ni hivyo, wanakunyonya damu kupitiliza na unaishiwa damu na mambo yanakwenda ndivyo sivyo.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.